Mimi naitwa Wakili Geoffrey Mwakasege, ni wakili wa kujitegemea, niko Iringa. Niko na kesi moja kati ya kesi ambazo za waandishi wa habari ambazo zilikuwa zinahusiana sasa na mambo ya kutumia online TV bila kuwa na vibali, kesi ambazo zipo na tunaamini kabisa ni kesi ambazo ni zina ukiukaji mkubwa sana wa haki za binadamu. Na leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kusikiliza, lakini kwa kukosekana kwa mashahidi kesi imeondolewa mahakamani. Kwa kukosekana mashahidi, kwa sababu ni zaidi ya mara 6 sasa tulikuwa tumekuja, wanaitwa upande wa pili walete mashahidi ambao ni walalamikaji na wameshindwa kuja. Kwa hiyo tuliomba mahakama hii ifute mbali kesi hii na imefanya hivyo mahakama.
Na baada ya hapa tumeona mtuhumiwa amekamatwa tena, pengine unaweza ukaitolea ufafanuzi kidogo, kisheria ikoje hii?
Ndiyo, kwa sababu kifungu ambacho kimemuondoa mahakama ilitumia kuondoa shauri hili ni kifungu cha 225 cha mwenendo wa makosa ya jinai ambacho hivi karibuni mahakama ya rufani imekitolea maamuzi kwamba hata mtu pale anapokuwa ameondolewa kwa kifungu hicho hana tena, jeshi la polisi halina mamlaka ya kumkamata, lakini walimkamata kwa lengo la kutaka kujiridhisha zaidi kwa kuhakikisha kwamba kweli ameachiwa na utaratibu mwingine utaendelea. Nafikiri tayari saa hizi mtuhumiwa ameshapata dhamana kwa hatua za awali ameshapata dhamana na tunasubiria sasa utaratibu kutoka kwa jeshi la polisi kama watakuwa na lengo pia la kutaka kuendelea na shauri hili ama shauri ndio limeishia hapa, kwa sababu mahakama tayari imeshatoa oda kwamba mtuhumiwa huyu yuko huru na kesi yake imeshaisha. Sasa nafikiri ni utaratibu mwingine wa waendesha mashtaka pamoja na polisi kwa kama watakuwa na lengo la kutaka kurudisha kesi hii, japokuwa sheria inawabana sana kurudisha kesi hii kwa uzembe wao wenyewe, lakini mheshimiwa aliona kwa sababu kesi haijasikilizwa basi afute kwa kupitia kifungu hicho.
Kesi zilikuwa nne, nyingine zinaendelea.
Kesi zilikuwa 4, so far mbili zimeshamalizika, hii ni ya pili. Kwa hiyo zimebakia kesi mbili za watu wa Njombe, waandishi wa habari walikuwa wameshtakiwa kwa makosa ya kutumia online TV bila vibali. Kwa hiyo mbili zote zimekuwa ni za ushindi, na hizi mbili zilizobakia tunatumaini Mungu kama mambo yataenda vizuri, pia kuna uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa, lakini mambo ya kimahakama hatuwezi kuwa waamuzi, ila tuko sehemu nzuri bado. Nyingine nafikiri inaendelea tarehe 17 ya mwezi Machi, zote mbili zinaendelea tarehe 17 mwezi Machi, mwezi Machi mwaka huu 2021. Kwa hiyo tutaendelea kujulishana jinsi hatua zitakavyokuwa zinaenda, na tunaomba support ya watu pia, na hasa waandishi wa habari muendelee kusapotiana kama mnavyosapotiana.